Good morning mtazamaji wangu, my name is PST. Welcome again this morning in the mighty name of Jesus. Leo tunaongelea kwa nini wanawake wengi wanazima stima wakati wa tendo la ndoa, na unakuta wanaume wengi wana complaints, wanasema mke wangu sijai muona mwili wake, anafanyaga sex na nguo, anazima stima tukitaka kufurahishana, but without knowing wewe unaweza kuwa wewe ndio shida, because mwanamke ukitaka akuwe open kwako, kitu mimi nitakwambia advice like a man, zoea kumnunulia nguo za ndani ndio akue na aone ya kwamba unampenda, na akiona unampenda ile uoga utaisha. Ingine, zoea kumnunulia hata baika, kumnunulia nguo zake, ndio unakuja unamwambia babes, kuja ujaribu hii nguo, na akijaribu ile uoga wake utaisha wa kukuogopa. Ingine, zoea kufanya bibi yako massage, unamwambia unaumwa na mgongo, juu wanawake wengi wanaumwa na mgongo, zoea kufanya massage mgongo, ukitemka kwa miguu utaenda ukimzoea na hata kuwa na aibu all the time, na utakuta ndoa yako ikisimama. Ingine, zoea kuambia bibi yako ni smart, hata kama kona poti, wewe ndio umefanya apate hiyo poti, juu wewe ndio umewapea watoto, na ukimsupport na kumuonesha ni wa maana, atakaa kona poti, huo mke wako atafurahia vile yako na hataibika kufanya sex na wewe bila kuogopa. Ingine, unakuta mara mingi wanaume tupendi yani huwa tu appreciate wanawake wetu. Zoea tukumappreciate, akikupea sex mwambie ni mzuri sana, umenifurahisha sana, Mungu akubariki, we ni mzuri, hata mwili wako ni mzuri. Ukimfanyia hivyo ataona ni wa maana kwako na hata kuogopa, atakuwa free kwako. Ingine, zoea ku make sure ukifanya sex na yeye una make sure all the time unamwambia baby uko smart, hata ukaa una nguo uko smart, hata kaa uko na nguo bado uko smart, mimi nakupenda vile uko, hata kaa una nguo uko nayo unakuwa smart kaa hujaijua. Muoneshe hiyo juu mwanamke ameumbwa kusikia, si kuona. Ukimwambia asikie, ataona kabisa unampenda, na ile kitu ya kusikia itaingia mwili wake, hormones zake zitajua kabisa, zitaanza kureact upendo kwako, na akifika hapo ile aibu itaisha, hatakuwa anazima stima ndio afanye sex na wewe, atakuwa anawasha mwangaza na utamjua kila pahali, mpaka paja zake utajua. Juu wengi hata wale wananitazama sasa wajue bibi zao hata paja zao. Sasa akigongwa na gari hata umjui, but the best thing you can do ni vile nimesema hapo, furahisha mke wako, zoea kumfanya massage, zoea kumnunulia nguo zake za ndani, ndio ile aibu ishe, na ukifanya hivyo utaona mabadiliko katika ndoa zenu. God bless you for watching me. My name is PST Maombi. Welcome again in the mighty name of Jesus. God bless you all.